Nimekuja kutoa siri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishakaa na kamati tukaunda letu, tukasema tutalileta bungeni, lakini leo kwa kukuona hapa naona na uongozi mwingine, mi naona serikali ipo hapa, hata nchilileta kwako taliwasilisha, si ndio mheshimiwa? Sisi Wahaya tumekaa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa thamani yetu tuliyojipa na ukubwa tulionao na thamani yetu kitaifa na kimataifa, tunaomba tuthaminiwe kama hazina ya taifa. Tuthaminiweje? Hapo ndio nakuja mheshimiwa mgeni rasmi. Watoto wetu hasa mabinti, kachizaliwa tu kawekwe bendi BOT, kanavyokuwa kanavyosoma nasari, O level, A level, thamani inapanda kama vile elimu inavyoongezeka. Kachimaliza, mheshimiwa, unajua nyie mnajua mambo ya mikopo na madeni huko kimataifa, IMF. Yaani kwamba ifike mahali uchiulizwa unataka hiyo pesa Tanzania una mali gani? Utaje Tanzanite, almasi, dhahabu na mabinti wa Chiaya 300. Mimi na uhakika hata IMF atasema unasemaje? 300? Wana elimu level ipi? Mheshimiwa ataje kuanzia masters na kuendelea. Yaani mimi nina imani wanaweza akasema sasa hapa unastahili upate trilioni, kwa sababu kwa hesabu ya kawaida nasikia mtu mwenye PhD ana thamani ya bilioni 1. Ni kweli jamani? Mheshimiwa, hilo ni ombi la kwanza. Lingine tunasema upande wa mikopo, no, upande wa madeni. Tumeona mabinti wetu wa Chiaya wanaolewa nchi za nje, si ndio jamani? Wageni wanawapenda na wengine wako nao humo, kuna rangi naziona. Sasa kabinti tumeshakasomesha, kamewekwa bondi BOT, kamepata mchumba Uingereza. Hata kama Uingereza inatudai bilioni 8, tukapeleka mabinti 10. Hizo hatubadilishani mtu na deni, lakini ameenda kuolewa mwenyewe. Waya tutafaidika, taifa litafaidika na kodi itakatwa, si ndio mheshimiwa? Mimi ni muwaya ambaye napinga kwamba uzee mwisho Chalinze. Hapana, uzee kaa nao, hasa uzee wa Chiaya. Tunaona watu wanavyong'arang'ara humu ndani, hakuna aliyefubaa wala kuchoka uso. Ila uzee wa Chiaya unapenda mtu uushughulishe, uchikaa nao. Usipende uzee unakunong'oneza kwamba wewe saizi unaenda Wahaya Festival usipake wanja. Unakunong'oneza maneno yaliyo mema. Sasa kama mimi saizi hapa unasemaje? Wangabila? Unasema niende niwasilishe hotuba yangu kwa waziri mkuu na nimsalimie. Mheshimiwa, naomba kuja.
Makofi kwake mengi sana, makofi mengi.
Naona ishapokelewa ombi langu. Naona kazi iendelee. Jamani, si Wahaya tuna sifa mbaya kuambiwa tunalinga. Ila Wahaya huwa hatulingi. Sisi Wahaya wale wanaoyawekaga moyoni sisi tunayatoa nje. Sisi sio wanafiki. Mfano mimi jirani yangu kajenga gorofa, Muita Mkuria kujenga gorofa sio kitu kibaya, si ndio?
Asante.
Tumpigie makofi Mama Mawigi wakati anaondoka.